J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.
Simba anachukua ubingwa wa ligi, Yanga akiwa zofu hali. Tumetoka huko tulipo, tumejitafuta, tumejipata, tukamkabidhi injinia, ongoza hii hapa. Hii ni taasisi, simama hapa kama director. Yeye ndo ana switch kila kitu. Kila button inayobonyezwa Yanga anabonyeza engineer. Wao kule nani ndio kiongozi wa Simba leo? Ni Mangungu, ni Try Again au ni Mo? Wenyewe hawajui. Ndio maana Ahmed Ally anakuja kuongopewa na Simba, anawaambia Simba ana dabi na Al Ahly ipi? Una kombe gani wewe uliochukua kwa hiyo dabi ya Al Ahly ipi? Yale mashindano ulioenda ya mchongo ambayo wewe mwenyewe ulijitoa kwenye yale mashindano, na sio kwa bahati mbaya. Niliwakumbusha watu, na hii nakumbusha tu, sio kama nakumbusha. Kwenye jenzi za Simba za mashindano yale ya mchongo ziliandikwa quarter final hapa. Kwa hiyo ni mwisho wao wenyewe walijichorea pale. Ndio maana mshabiki wa Simba akija akisema oh, sisi kanuni, wewe kanuni uliangalia uliingiaje? Maneno yanaumba. Sasa kauli waliotumia na misingi yao ndio ile. Ila tarehe 5 sio kama tunawaadhibu hawana uwezo. Tutawaadhibu kwa sababu tunahitaji wa pointi 3. Tutawaadhibu tunaonyesha tuna kikosi bora. Tunawaadhibu tunaonyesha thamani ya pesa.
Sawa sawa. Tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, wachezaji watatu. Yupo Max Nzengeli Mpia, yupo Stephane Aziz Ki pamoja na Dickson Job. Yupi kwako unaona kwamba anapaswa na anastahili kuweza kupata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Oktoba?
Kwa niaba ya mfia timu, mwandishi, labda nikukumbushe. Mimi nakumbuka mara yangu ya mwisho kuulamba ni mtihani wa darasa la 7 nafanya kondoa kule ndo niliulamba. Lakini toka huyu mwamba aje mjini anifana mimi na ulamba. Yaani hata sasa hivi nilisahau kidogo Max Nzengeli wa anifanya na ulamba kila siku. Kwa hiyo kama tuzo kweli na Max yupo. Sasa mimi kama mwenyekiti wa fia timu naamrisha tunzo ni ya Max, ila wao watoa tunzo kama wana vigezo wao wameweka, basi mtabariki kutokana na watakavyoamua. Lakini kama ni washabiki, mimi nawaamuru Max na muhusu, sababu Max huyu ndo aliyomfanya aonekane Miquissone sio chochote, sio kama Miquissone ni mbovu. Wao walianza kumfanisha Miquissone na Max. Yaani sio kama Miquissone ni mbovu. Miquissone ndo huyu. Sema wanamfanisha Miquissone na Mike na Maxi. Ndo pale sasa wanaanza kuchuja katika tui na maziwa. Sasa hapa ni huyu ni Maxi. Yaani kuna wachezaji wanalazimishwa tuwapime umri wao na uwezo wao. Lakini leo kumpima Max na hii tunzo iliyokuja, kwanza hata ulionitajia wawili watatu walikuwa toka msimu wa mwaka jana. Afu angalia mchezaji anakuja kulinganisha nao, mchezaji aliyekuja kwenye mechi 7 hizi. Ndio mechi ambayo alichoonyesha kitu na ndio mechi zake za kujitafuta. Kaja kaonyesha na kaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Yaani yeye sasa anakuwa yeye ndio director, anaamua Yanga ichezaje. Kwa unavyomuongea Maxi, unaongea Maxi ambaye hao wenyewe hawa Jobu huyu unamtaja Aziz Ki, kuna muda mwalimu anaamua nani apumzike. Lakini sio kwa Maxi. Kwa unaona timu inaweza ikacheza bila Aziz Ki na pengo lake lisionekane, au bila Jobu na pengo lake lisionekane. Weka Maxi nje. Tulikiona siku ile na EF. Tunakuja kumuingiza EF nani?
Maxi Ihefu ishawini kwenye plani. Kwa kuna vitu vidogo. Kwa hiyo mimi kwa hapo nitamba Maxi, lakini nakumbusha tu Maxi ndo anafanya wachezaji na wachezaji wa timu fulani na washabiki wa timu fulani na viongozi wa timu fulani waanze kuwajadili wachezaji wao. Ni Maxi ndo anayefanya haya. Kwa nini bwana hao wamewini? Sisi usajili wetu tulifeli wapi? Sasa nawakumbusha tu wajifunze kwa injinia. Wasimlaumu Maxi. Hata Pacome wamwangalia anavyocheza. Sio nao wachezaji wa mimi nachowashauri ile mechi waje kama ni taifa wasiharibie ule uwanja kwa sababu bado uwanja unaendelea kujengwa. Kwa hiyo waje wakashuhudia burudani. Na burudani inaenda kufanyika pale Taifa. Huyu mwalimu Gamondi unajua ni mwalimu ambaye kwa sisi tunapenda mpira, ni mwalimu ambaye hajakuja kuwaaminisha hata wale washabiki wa Yanga ambao wanaamini Yanga ilitengenezwa kwa ajili ya Mayele. Kaja kuwaaminisha kumbe shida ilikuwa sio Mayele. Wala shida wale waandishi waliotuongopea sisi kuwa Yanga ni ya nani, ni ya Nabi. Kumbe sio Nabi. Kumbe kuna mtu anaitwa nani? Engineer. Unaleta kitu gani? Ndio maana wakati tunaambia huwezi kununua mchele wa kitumbo ufike nyumbani uulize biriani. Lazima ununue basmati pale Ilala. Na basmati kuna baadhi ya sehemu inauzwa, sehemu zingine haiuzwi. Yaani haiwezekani wewe unakaa Vingunguti unaenda kutuma mke wako akanunua basmati, anainunulia wapi? Yaani wewe leo una Saido babu, Chama babu, Hussein babu, Kapombe babu, alafu unataka bila pia biriani. Jamani, muone roho ya huruma jamani, wana Simba. Unalipatia wapi ili pira biriani? Una viungo umenunua. Sasa kuna watu ukiwaangalia wewe mwenyewe mwandishi, yani muangalie yule kocha wa Azamu aliita wachezaji wao anafanya, sio kama alikuwa anakuna upara. Ambia kapa huyu kaba yule mwenye preach yule hapa hapa awaelekezeke kina Akaminko. Yaani kawaita kikundi wako saba wale wachezaji timu nzima ya Azam. Kaba huyu. Wao wakati wanahangaika na yule ndo azikiwa anaambia wazibu hawa. Timu ya Yanga iko kwenye mfumo. Simba leo mechi inakuja watadili na Aziz Ki, watadili na Maxi, wataadhibiwa hata na Pacome Zouzoua. Kwa sababu Yanga iliyopo sasa hivi ni Yanga kimfumo. Mpira wa sasa hivi watu tunategemeana. Yaani wakati kwasi yao yao anapanda anaenda kumwaga cross, Maxi anarudi hapa katikati, acheza kama sita ya kuibia. Anaangalia madhara yanatokea wapi. Wewe niambie Kapombe wakati anapanda anakuta na ngoma na yeye yuko kule kule anashambulia. Ikipigwa counter Kapombe unamlaumu.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678 308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.